Have been deployed for this exercise.
Kwingineko, Rais William Ruto ameidhinisha mswada uliofanyiwa mabadiliko wa ugavi wa mapato mwaka 2024, mswada wa kitaifa ukadiriaji wa mwaka 2022 na mswada uliofanyiwa marekebisho wa maji wa mwaka 2024 kuwa sheria. Sheria ya ugavi wa mapato ya mwaka 2024 hutoa bilioni 387 kwa sehemu sawa mapato kwa kaunti kwa mwaka wa kifedha 2024 2025. Awali shilingi bilioni 400 zilitolewa kama hisa sawa, lakini hii ilikaguliwa chini hadi bilioni 380 kufuatia mswada wa fedha ulioondolewa.
This bill is a result of a mediation process of both houses of parliament in accordance with Articles 112, 2B and 113 of the Constitution. Following the mediation process, the National Assembly and the Senate considered and approved the mediated version of the bill on 27th November 2024 and 28th November 2024, respectively, thereby concluding the bicameral consideration process of the bill. The Water Amendment Bill. This bill seeks to implement a key pillar of the administration's plan to enhance access to clean water for domestic use and irrigation. Specifically, it amends the Water Act Cap 372 to provide for public-private partnerships in financing the development of waterworks by national government agencies and in the operations and maintenance of water services. National Rating Bill.
Naibu Balozi wa Uingereza Daktari Ed Barnett aliandaa